Samahani sana. Maarifa yote niliyonayo, hayo kila mtu ana uwezo wa kuyapata, lakini moyo wangu mimi, huu ni wa kwangu mimi mwenyewe. Kila mtu ni baba yake mwenyewe na kila mtu ni mlisi wake mwenyewe. Anajenga maisha yake mwenyewe na kulisi samani zake mwenyewe. Ninapofanya jambo langu na wewe ufanye la kwako. Mimi siko hapa duniani kuishi utakavyo wewe, wala wewe haupo hapa duniani kuishi eti mimi nitakavyo. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, ila usisahau naitwa Gwakisa.
Unajua nakuamini sana.
Najua.
Na kukuamini kwangu kunakuja kwa sababu mimi na wewe tumeanza kufanya hizi shughuli muda mrefu. Kila siku najaribu kukupa mbinu, uwaelekeze hao wenzio jinsi ya kuishi na hao mgambo. Unawafundisha kweli?
Bosi, mbona mimi nafanya kazi vizuri? Nafanya kazi vizuri na ndio maana nimemfundisha huyu alikuja mgeni Ugwaki. Sio maana amerudisha mipesa mingi, yeye anapambana na migambo anapiga, namuelekeza.
Huwezi kuwa pesa kwako.
Za kwangu. Nitaleta. Nitaleta bosi.
Doka, utaratibu huu kama utaendelea kuwa hivyo, mimi na wewe tutashindwana.
Hatuwezi kushindana.
Nakwambia ukweli.
Mimi naleta.
Yaani amini ninachokwambia. Brother, mimi napenda sana hela.
Kuelewa bosi.
Na ndio maana nafanya hii kazi ya kuriski. Napenda hela.
Sawa bosi.
Mimi naishi, watoto wangu wanasoma kwa ajili ya hii kazi.
Mimi nimekuelewa bosi, ila fanya tu mpango.
Kweli binadamu kazi.
Hii bosi wewe.
Mimi nakwambia ukweli Doka. Wewe furahia tu.
Bosi.
Wewe furahia, lakini mwisho wake utauona. Wewe haya.
Safi bosi.
Alafu mwanangu Doka amenambia eti ana tabuku leo. Sasa sijui bosi atamtoa na yeye. Ila bosi alivyokasirika sio ungwana. Kama mimi nimepewa 20,000 mbele yake nimwache ashinde na njaa. Acha nimtoe hata buku.
Lakini kitu chilo kimeni kila kweli, yani leo nimemind kichizi. Hakuna. Kwani mambo kama haya yanatokea? Alafu leo ndo mjomba kanizalilisha kanizwala la boya tu yule ng'ombe. Haiwezekani kampa 20,000 mbele yetu. Ni maana sisi hatufanyi kazi, si ndivyo?
Yule mshikaji ni mchawi. Haki ya Mungu mimi naambia yule ni mchawi.
Wewe naona umenielewa. Kabisa kabisa umenielewa. Nimetoka kulizungumza muda si mrefu pale. Yule bwana haiwezekani mimi na uzoefu wangu wote au nyinyi na uzoefu wenu. Kariakoo nzima hakuna duka zonijua. Naenda mimi na mbegi umejaa ndi kuwauzia mmoja mmoja, lakini mtu nauza CD moja mpaka nimwimbie na bado narudi na CD nyumbani. Eti yeye kaja juzi tu juzi. Mbegi moja kaenda nalo kaona CD 5.
Yaani kitu ambacho tunakijadili hapa ni sasa tunajadili ujinga. Umeona? Yule ameshapewa hela kaondoka. Sisi wazao pale tumenyimwa hela, tunaenda kulala njaa. Ila mimi nachotaka kuambieni, tusikubali kushindwa. Huyu jamaa lazima tumfelishe.
Kweli kweli.
Ila wanangu, tujitume, twende mbele turudi nyuma, tufanyeni kazi. Tufanyeni kazi.
Hata kama haiwezekani. Kwa sababu tufanye kazi. Yule pale yule hata kama anafanya kazi, ushafahamu? Sio unielewa? Unaelewa vizuri? Lakini
Ah.
Vipi tena? Mbona unatembea mwendo kama defender vipi?
Bwana vipi?
afu mwanangu usichole, umesikia? Usifanye sisi kama kuna mwana wako hapa. Eh? Huku unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda kumwangalia mwanangu Doka.
Kwa nini?
Si unajua pale nilipomwacha na bosi mida fulani alikuwa na hata buku ya kula. Kwa hiyo hapa naenda nimcheki kidogo.
Oya, sikiliza, sikiliza mwanangu.
Vipi huyu?
Vipi nyinyi?
Sikiliza, subiri, subiri. Yule mshikaji kule kabaki na bosi, umeshanifahamu? Alafu yule kule uhakika lazima bosi atamtoa. Sisi hapa ndo tuko peche, tuko lolo. Mwanangu sikiliza. Mimi mwenyewe muuni kitambo tu Pemba nisharibu sana. Nishakufa sana kwanza mimi. Mpaka mjomba anataka nisharibu. Sisi hapa tuko wapi? Tuko wapi? Sasa huo mchongo unatugea sisi wote, ushafahamu? Unatupa bali tupe kistaarabu tu, sema umeweka kushoto ama kulia, tuchukue tuondoke.
Pole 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 pole.
Taratibu taratibu taratibu.
Odo, hebu shika igogo. Wewe hebu shikilia vitu. Wewe shikilia vitu, uniachie mimi wewe. Twende taratibu. Taratibu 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 taratibu. Ikaze askari.
Ngoja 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 ngoja.
Twende twende. Unajua askari, kuna watoto wengine wamechanjia.
Mtoto yule mchawi. Mchawi yule.
Wewe unamuona alivyo?
Mchawi kabisa yule.
Pole
Kaniumiza mguu ujue.
pole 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 pole, jikaze basi. Tutafika kweli hivi poti?
Taratibu taratibu taratibu.
Au tukubebe?
Taratibu ngoja taratibu taratibu.
Ai, jikaze poti.
Subiri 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 kwanza subiri.
Una stamina? Dogo, hebu nipe kirungu changu hicho. Askari muda wote unatakiwa uwe na silaha.
Hizi dharau hizi. Hizi ni dharau. Haiwezekani aipige jiwe serikali. Yaani anaipiga jiwe serikali. Serikali inaipiga jiwe kweli? Na nyinyi mnashangaa tu. Sasa tukimshika tu au nikimkamata na mvunja ile koromeo. Haya meno mawili ya kunaya ngoa na tupiga kote kule.
Hiyo sasa kesi. Na kwenye kesi hiyo mimi na huyu mwenzetu tutajitoa, tutakuacha peke yako.
Sasa nyinyi hela yangu nyinyi ya mimi nyinyi vipi nyinyi?
Kama
Nini?
Mshike mshike.
Hela yangu mimi ni riziki yangu mimi jamani.
Tulia. Oya. Chukua za tulia.
Mnaipokolea riziki yangu mimi.
Tulia.
Toa biluka. Sasa.
Sachi.
Ha, tena nikolo tu huyo ng'ombe. Usimpige sana sasa, tulia, utamuumiza.
Simpige.
Hela yenyewe 20,000 humpige, umuumize.
Anatusumbua.
Fanya
Hivi wanangu
Utakuwa kitu hapa.
hichi mnachonifanyia mimi nyinyi mngefanyiwa nyinyi, haki ya Mungu nyinyi mngelalamika mpaka dunia inaisha.
Anaongea nini huko?
Nawaambia ukweli, mmenifanyia hivi kwa sababu mwanangu Boni yeye yupo, msingenifanyia haya mlionifanyia.
Anaongea nini huyu? Anaongea nini huyu? Mwanangu nisikilize, umsikia makolo.
Mimi nawaambia ukweli.
Nisikilize, usifahamu. Hao panya lodi sijui nini wale wote ni wadogo zangu, ni watoto hao boko Boko Haram, mimi ndo nimewafundisha mchezo mzima. Ushanielewa mwanangu? Usichukue
Basi bwana.
Mimi nawaambia ukweli, haki ya Mungu, mnakula riziki yangu hiyo itawatokea puani.
Chatu. Hebu nisikilize.
Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli.
Oya, oya.
Sikiliza mwanangu.
Hela imenituma mama yangu
Babu tukelele.
Oya, mrudishie.
nitafuta, mama yangu amenituma
Sasa basi.
Tulia basi kwanza.
nitafute, nyinyi mnachukua riziki yangu mimi.
Hebu mpe 10,000. Subiri. Mrudishie 10,000.
Na haya
Unasema vipi?
Tumrudishie 10,000 tubaki na 10,000.
Kausha. Ninamwachia Mungu.
Huyu apate 10,000, ushafahamu? Hoya, hauna buku hapo? Mpe buku, mpe buku.
Hebu subiri. Kwani tumefanya kazi gani? Mrudishieni 10,000 hiyo yake, si tubaki na hiyo kumdhulumu 10,000. Kwani kuna kitu gani jamani?
Mwanangu nisikilize. Nisikilize mwanangu. Huyu mimi 10,000 nampa. Ila wewe upati kitu. Upati kitu unapata nusu. Huyu 10,000 nampa ila unapata nusu.
Mama yangu sasa mnachukua riziki yangu mimi.
Oya we, sikiliza basi. Shika. Shika basi. Afu sikilize mwanangu, usichukue tu makolo. Umesikia?
Asante sana.
Hata mbaya nyuka ondoke.
Samahani sana.
Sepa.
Asante sana.
Toa kelele, nyanyuka uende.
Nyanyuka uende basi.
Tambaa basi mwanangu, usichukulie bali nitakuvuruga umesikia?
Haya. Samahani sana.
Haya, nenda.
Samahani wanangu.
Haya.
Sasa.
Nenda nenda hivi.
Nenda kule. Usiende kutujazia mambo.
Usisikilize hasira sasa. Unajua hizo hasira zako kuna siku zitakuja zitatupeleka jela. Sisi hatujafundishwa hivyo. Sisi tulishaelekezwa kwamba tukimkamata mtu tuhakikishe tunamfikisha wapi? Kituoni. Na sio kwanza kumpiga.
Yule dogo ana kesi. Na kesi yake ni kupiga serikali. Sasa kama kaipiga serikali, sisi inabidi tumuoneshe kama serikali ichezewe.
Pole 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 pole. Sasa sikia. Mimi nimepata wazo. Kwa sababu kwa kitu tunachokiona hapa yule dogo ana kesi hizo. Kesi ya kwanza ni kurudufu kazi za wasanii. Unajua wale ndio wanaofanya wasanii wanakuwa masikini. Unakutana na msanii amechoka mpaka unajiuliza hichi kweli ni kioo cha jamii au ni kioo kilichochafuka?
Ndio.
Hilo la kwanza. Swala la pili, anakupigaje jiwe? Sasa leo amekupiga jiwe la mguu, kesho atakupiga jiwe la jicho ambalo wewe ndio unalitegemea, tutakuja kwenda jela. Kitu cha kufanya, tumtafute yule dogo. Mimi naungana na wewe. Tumtafute yule dogo, tumkamate, tumpige, tumfinye, na wakati tunampiga mwingine anashika miguu, mwingine anamfunga mdomo, asitoe sauti.
Kimya kimya. Kimya kimya.
Kimya kimya.
Kimya kimya, tumpige, tumuumize, ndio tumpeleke kituoni. Naungana na wewe hapa.
Wewe mbona kama ongei?
Wewe mwenyewe mkuu unajua mimi sio mtu wa maneno.
Mimi ni mtu wa vitendo. Wewe nipe oda utafurahi.
Sasa wewe sema vitendo alafu unafika pale unakaa nyuma.
Nisikilizeni. Hii ni oda. Tunaingia door to door.
Kama tunasambaza DVD.
Popote pale tutakapomuona yule kijana.
Ndio.
Ni vilungu vilungu, kabla ya kufika kituo cha polisi anakuwa amesha tepetea. Tumeelewana?
Sasa mimi nishakuelewa.
Wewe pale. Shika kama neno. Yule shika. Kamata.
Unakwenda wapi? Tulia hivyo hivyo.
Samahani.
Tulia.
Tulia hivyo hivyo. Samahani sana.
Tulia. Safi. Piga.
Samahani. Samahani sana.
Unapiga askari.
Samahani afande. Samahani afande.
Unapiga askari.
Samahani sana.
Unapiga askari. Unapiga askari. Wote vipi?
Samahani sana.
Wote vipi?
Samahani sana.
Tulia. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Unapiga askari? Unapiga serikali? Unapiga serikali na kuuliza.
Samahani sana. Samahani sana afande. Samahani sana.
Wote vipi? Uko vizuri?
Samahani sana afande.
Unapiga serikali si ndio? Piga.
Samahani sana.
Unaongeaje na sisi una kofia?
Samahani sana afande.
Amka.
Samahani sana jamani. Mimi nilikuwa na watania.
Piga msikilize.
Unatania? Serikali inataniwa? Hebu simama kwanza juu hapo.
Hapana.
Simama juu.
Samahani sana.
Simama juu.
Simama simama. Nisimame tu.
Weka pu.
Haya.
Weka. Chini. Chini. Unataka kukimbia wewe? Unataka kukimbia? Ah, juu tena. Juu. Juu nakwambia.
Haya.
Juu. Ah, chini.
Haya afande.
Chini.
Chura, ruka ruka. Ruka ruka.
Kaa chura hapo. Wewe unapiga serikali? Ushakuona wapi serikali inapigwa jiwe?
Samahani afande.
Umeshakuona wapi serikali inapigwa jiwe? Serikali inapigwa jiwe?
Ukweli afande.
Unaambia nini?
Nawapia ukweli, nilikuwa na watania mimi.
Umetoka wapi kwanza? Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
Naitwa Baki.
Hebu simama.
Naitwa Baki afande.
Hebu njoo hapa.
Naitwa Baki.
Umeshakuona wapi serikali inapiga gwaki?
Samahani.